Tulikuwa tunaangalia magereza zetu, idadi ya watu, tukakuta waliofungwa kwa makosa na walio mahabusu ambao hawajafungwa almost wako idadi iko sawa. Sasa unapita unauza moja moja, tukagawana timu, hebu nendeni kwenye magereza gawaneni timu, angalieni. Wengi wao kesi ni za kubambikwa, na ndio maana mtu ana 3 years yuko gerezani, hendi mahakamani, haulizwi, hakuna kesi ya maana. So tulichofanya ni kuwatoa. Magereza akapata kupumua. Sasa msipofanya haki, mnapochukua rushwa kumtia mtu hatiani ambaye hana hatia, na mwenye hatia mkamwacha ana walk free nje, yule asiye hatia anaye walk free anakwenda kuendeleza ubabe na kuvunja sheria akijua pesa yake itambeba. Na yule ambaye hana hela anaishia jela, na kumbe hakuwa wa kwenda huko. Sasa hapo usiangalie duniani, umechukua fedha fine, imekufikisha wapi? Imekufanya uwe nani? Matatizo yako ya dunia yameisha kwa kumpeleka yule jela na kumwachia mwenye makosa aende free. Have you solved all your problems? No. Ni ushawishi tu wa akili. Kwa hiyo niwaombe, ile law engineering ifanyeni kwa haki. Ifanyeni kwa haki.